Naitwa Sufiani Juma Nkuwi. Sufiani Juma Nkuwi huyu hapa yuko nyumbani. Amezaliwa hapa kwenye kijiji cha Minyughe, kwenye kitongoji hichi cha Mnang'ana. Leo hii ni siku muhimu sana kwa sababu tuna jambo zito sana ambalo kimsingi ndio hai wetu sisi wote. Jambo hili ni kupanda miti. Mimi kijana wenu kupitia majukwaa tofauti nimekuwa kinara ama tuseme balozi wa kupanda miti Tanzania. Tumeona pia juhudi mbalimbali za mkoa wetu wa Singida, viongozi mbalimbali wakipambana pia kutunza mazingira kwa kupanda miti. Lakini katika kupitia pitia nikasema hivi kule nyumbani kwetu Singida ambapo nimezaliwa, kila siku tunasemwa kwamba sisi tunaongoza kwa ukame. Sasa mimi nikasema hivi, nianzishe kampeni nchini, lakini nikasema nchini hapana, nianzishe mkoa wa Singida kwa sababu kule ni nyumbani ambapo nimetokea. Kampeni ya kupanda miti ambayo jina lake inaitwa Singida Mpya Kijani Inawezekana. Kampeni hii imejikita kupanda miti mkoa mzima wa Singida na hususan kwenye maeneo ya umma. Sasa hizi ofisi za serikali. Nikasema lazima niende nyumbani kwanza. Nikarudi kwenye huo msemo wa Kinyaturu. Nirudi nyumbani pale nimezaliwa ama kijiji cha Minyughe, na kipekee nikachagua shule ya Mulagwe. Kwa wale ambao wafahamu, mheshimiwa mgeni rasmi, Mulagwe hii ambayo tunaiona leo hapa kote hapa, ili eneo lote lilikuwa la familia yetu. Na bahati nzuri mimi na familia yangu tukakubaliana kwamba tutoe bure ili eneo kwa serikali, kwa watu kulipa fidia yoyote, kwa kujali elimu. Na bahati nzuri serikali, mheshimiwa mgeni rasmi, ikakubali kuita jina hili, yaani shule hii jina la Mulagwe. Kwa wale ambao wafahamu, Mulagwe ni babu yangu. Na Mulagwe ndio alikuwa mtemi wa ile eneo lote la Minyughe wakati wa koloni. Kwa hiyo serikali tunawashukuru pia kumheshimisha babu yangu.
Mwanangwa.
Na itapendeza mimi leo kijana wenu niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, Mzee Daniel, angalau kila kaya kila mwaka iwe na utaratibu wa kupanda miti mitano mitano.
Sawa.
Tukiweza kupanda miti mitano mitano kila kaya, miaka 10 itakuwaje?
Oh, mingi.
Mnang'ana itakuwaje? Au Minyughe nzima itakuwaje?
Kijani.
Singida itakuwaje?
Kijani.
Itakuwa ya kijani. Maana hata Singida nzima sasa ili huu msemo wetu au kampeni yetu hii kwamba Singida ya mpya kijani inawezekana, itawezekana kweli kweli. Kipekee niwashukuru wazee wangu wa kuja, na nishukuru pia serikali kuanzia mkuu wa mkoa, maana mkuu wa mkoa wote nampa ile wazo la kampeni hii mpya, alifurahi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana TFS, nawashukuru sana sana sana. Na kwa sababu ni mwanzo, naamini kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja. Lakini hiyo pia nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wengine wa mazingira waendelee kuniunga mkono pia.
Mimi nina miaka 29 kazini. Kwa hiyo nina miaka 56 hivi. Nilichokiona, nimezunguka wilaya tofauti tofauti. Watu wengi especially kanda ya kati wanaokumbuka kwao ni wachache.
Wachache.
Yaani huku mzazi anasomesha mtoto, anakula mbuzi zote, anakula ng'ombe wote, akitoka hapa anaenda kuishi Dar es Salaam kwenye mikoa mingine. Lakini kuona kijana anarudi nyumbani kwake, kijijini kwao, kitongojini kwao, anaanzisha jambo hili. Ikungi, huu ni mwaka wa 9, sijaona. Ni wewe tu. Sijaona. Hawa walimu walikuwa wanatufundisha kwamba mwenda kwao si mtoro, si ndio? Na mcheza kwao utuzwa. Siku nyingine mzee ukizeeka, hawa ndio anatakiwa angalau awe basi mwenyekiti wa kijiji. Nachukulia mfano, tusiseme awe mwenyekiti wa kijiji, usije ukasema nataka kufanyia mapinduzi. Maana siwezi kuongea ngazi za wale wengine ambao hawapo hapa. Lakini kimsingi mtu anayekumbuka kwao ni mtu ambaye ni muhimu sana.
Lakini mtu anaweza akafikiria swala la kupanda miti ni jambo dogo sana. Hili ni jambo kubwa. Lakini mnapopanda miti mkawa na mazingira mazuri, msije mkafikiri majasusi wanapenda. Mfikirie hilo. Unapopanda miti ya mbao, usije ukafikiria anayesema kila siku kwamba tutengeneze madawati ya vyuma anapenda, kwa sababu yeye ana kiwanda cha nini? Cha vyuma. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo msije mkafikiria ujasusi labda ni wa kupindua nchi. Hapana. Ujasusi wenzetu wameweka ujasusi wa kuhakikisha watu wanakuwa na vichwa vibovu, watu wanaharibu walivyo navyo ili vionekane vya kwao ndivyo bora, sisi tubakie ni nini? Ni masoko. Ukiweza kupanda miti kiangazi na ukaimwagilia ikaweza kushika, mvua zinapokuja inakuwa haraka. Kwa hiyo muda wote ni muda wa kupanda nini? Miti, sio kwamba usubiri muda fulani. Ndio maana wenzetu walioendelea wanalima kiangazi. Anadanganya mzee nani Mateo? Walimu nadanganya na wataalamu nyinyi. Wanalima kiangazi kwa sababu wanalima kilimo cha umwagiliaji ambacho ana uhakika 100% nitavuna. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mwalimu mkuu pamoja na timu yako kwa kutumia vijana wetu, lakini na kamati ya shule, pale walimu wanapoagiza wanafunzi waje na maji shuleni, sio kwamba wananyanyaswa, sio kwamba wanafanya nini, wanakuja kumwagilia miti. Mtoto hata kama yuko darasa la 6 la 7 ni lazima alete maji, akisha miti inakuwa.
Ni mhifadhi wa wilaya ya Singida, lakini vile vile na kaimu uhifadhi wa wilaya ya Ikungi kwa sasa. Zoezi ambalo leo tulikuwa nalo hapa, tulikuwa na kampeni ya upandaji miti ambayo tumepata mdau ndugu Nkui ambaye yuko kwenye taasisi ya International Jungle ambaye anahamasisha kupitia kampeni ya Singida mpya ya kijani inawezekana. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya TFS tumeiunga kampeni hii mkono ambayo imeanzia wilaya ya Ikungi, lakini kampeni yenyewe itakuwa kwa Singida zima. Kwa hiyo tumeanza kwa wilaya ya Ikungi kwa kuisapoti hii taasisi miche 460. Lengo la kupanda miti ni kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunapata uoto mzuri na mazingira yanakuwa safi. Na mazingira haya yakishakuwa mazuri ndio tunapata hewa safi na hata afya zetu zinaboreka. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kufanya kazi hii, na tunapopata mashirika kama haya ambayo tunashirikiana nao kwenye kufanya kazi hii, sisi kama taasisi ambayo tuna dhamana ya kupanda miti nchi nzima, tunakuwa tunapata nguvu kwamba kazi tunayoifanya inapendwa na wengi na wanatushika mkono, kwa hiyo tunaenda pamoja.
Hii kampeni ya ndugu yetu Sufiani Nkui, kwanza kabisa tungependa kumshukuru kwa ajili ya kutuletea miti. Ametuletea miti ya matunda pamoja na miti ya mbao. Na miti hii tutaitumia vizuri kwa ajili ya kupata matunda, hewa safi. Lakini pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenye kampeni hii, na tutahakikisha kuwa Singida itakuwa ya kijani, Minyughe yetu ya kijani pamoja na shule yetu itakuwa ya kijani.
Shughuli ya upandaji miti kweli tunamshukuru Mheshimiwa Sufiani Nkui. Hii miti tunaahidi kuitunza kwani ina manufaa mengi sana katika jamii. Na wanafunzi kwa leo tumefurahi sana. Kwa kweli tunashukuru na tutaitunza hii miti kwa lengo la manufaa yetu sisi wenyewe. Asanteni sana.
Zoezi hili la upandaji wa miti sisi tumefurahia sana, hasa kwa mtoto wetu kutuletea. Zoezi la upandaji wa miti ni zoezi ambalo linahitajika sana katika Tanzania yetu, kwa sababu vinginevyo tutaendelea kupata mafuriko, tutaendelea kupata majanga bila kupanda miti. Na ambaye hataki kupanda miti kwa kweli haipendi Tanzania. Tunamshukuru sana kijana wetu kwa kuanzisha hili zoezi na kulizindua hapa katika kijiji chao hapa shule ya msingi Mulagwe.